Ubora wa Yanga pia ulisaidiwa na madhaifu ya Simba. Yaani kwamba nyinyi hampo tayari kushindana kukimbia, nyinyi hampo tayari kushindana kuruka mipira juu, nyinyi hampo tayari kushindana aerial balls. Kwa kama mpira wote ule utaanguka, manake Yanga walikuwa wanakuwa wa kwanza kuchukua. Kama mpira wote ule utakuwa ni wa kushindania mmoja kwa mmoja, manake Yanga walikuwa hapo katika advantage kubwa ya kushinda hiyo game. Na unaambiwa moja kati ya kitu ambacho ama vitu vichache ambavyo vinaisaidia timu moja ipate matokeo dhidi ya timu nyingine, namba moja ni form, kwamba timu hiyo ipo katika form gani. Ukiangalia Simba na Yanga zote zilikuwa katika form moja, yaani kwamba Yanga anashinda, Simba anashinda. Ukisema uangalie katika eneo la tactics, techniques, unagundua kwamba zote zilikuwa zipo sawa, kwamba Yanga anacheza hivyo hivyo na Simba anacheza hivyo hivyo. Ukiangalia sasa katika eneo la upambanaji, hapo nadhani ndipo ambapo pameleta tofauti kubwa mno kati ya Simba na Yanga, kwamba Simba hakuwa tayari kupambana na Yanga, wakati Yanga yeye alikuwa tayari kupambana katika kila eneo, katika kila sekunde dhidi ya Simba.
Naam.
Na ukiweka na qualities, manake wanapambana lakini pia wana qualities, lazima utaadhibiwa. Lakini pia kuna kitu kingine ni collective strength, kwamba timu ya ligi kuu labda inacheza na timu ya daraja la pili, kwamba hii timu ya ligi kuu ina strength kubwa, yani ni imara zaidi kuliko timu ya daraja la pili. So obviously timu ya ligi kuu itashinda kuliko ile timu ya daraja la pili. Lakini pia ukienda katika eneo la strength utagundua kwamba Simba na Yanga wapo wanaendana, yani wanauiana. Kwa hiyo Simba hawakuwa kwanza katika fomu nzuri kwenye game ya jana. Na ndio maana nikikwambia sasa hivi unitajie man of the match wa Simba jana, unaweza labda ukasema Kibu Dennis ambaye naye alifanyiwa sub. Kwa hiyo man of the match anaweza kuwa ni yule mtu ambaye alitoka mapema katika kikosi cha timu ya Simba. So katika game, katika kikosi cha timu ya Simba, fomu yao ya wachezaji wao ilikuwa ipo chini. Motivation ilikuwa ipo chini, kwamba motivation hii inakuja katika lile eneo Edgar, kwamba unacheza na timu ambayo inataka ishuke daraja. Moja kwa moja ile timu itakuwa ipo, kwa mfano ile game ya Algeria na Tanzania. Algeria sio kwamba hawakutufunga kwa sababu tunafanana quality, kwa sababu sisi tulikuwa tuna uhitaji zaidi ule mchezo kutoka ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tulikuwa tupo tayari kupambana, tupo tayari kukimbia. Yaani kwa namna yoyote ile ilikuwa ni lazima tupate point katika ule mchezo ili tuweze kuqualify kwenda AFCON. Lakini pia hicho kitu unaona hakipo. Kwa hiyo Yanga ni kama walikuwa wako motivated zaidi katika ule mchezo kuzidi Simba. Yanga walikuwa wapo katika fomu nzuri zaidi kuzidi Simba, lakini pia Yanga walikuwa wapo tayari zaidi kujitoa kuliko Simba, kushindania mipira, kukimbia, kufanya kila kitu. Unaingia kwenye kikosi cha Yanga, unatafuta mchezaji aliyecheza vibaya, utafuti mchezaji ambaye alicheza vizuri. Kwa hiyo unapofika katika ile eneo kwamba katika zaidi ya wachezaji 12 unatafuta mchezaji aliyecheza vibaya, maanake hiyo timu ilikuwa katika fomu ya hali ya juu, yani fomu A, kama tukisema tu classify katika hilo eneo. Kila mchezaji unamwangalia Dickson Job, unashika kichwa, unasema wonderful. Unamwangalia Pacome, unashika kichwa, unasema wonderful. Khalid Aucho, wonderful. Mudathir, Mzize Clement, yani mpaka unashika kichwa unasema da, leo Mzize kawa huyu. Mzize ambaye yani mpaka kuna namna unapata wasiwasi kama ni kijana nini, lakini katika siku ya jana unaona amekuwa na performance ya hali ya juu, alikuwa ni hatari zaidi katika lango la Simba. Pacome, Max. Kwa hiyo Yanga nadhani walikuwa katika fomu nzuri zaidi kuelekea mechi ya jana kuliko namna Simba ambavyo walikuwa wamejiandaa.
Sawa.
Na katika eneo sasa la nani mchezaji bora katika mchezo wa jana, binafsi mimi naondoka na Pacome.
Unaondoka naye. Okay.
Ya Zinedine.
Sawa. Wakati Brown anazungumza, wakati unapata shida kumtafuta mchezaji aliyecheza vizuri Simba, ndo unapata pia shida ya mchezaji aliyecheza vibaya Yanga Africans.
Ya
Na nimeielewa sana hiyo kauli yako. Nimeielewa sana. Kuna mimi kwa upande wangu naondoka man of the match kwa upande wangu ni Gamondi.
Miguel.
Naam.